Simulizi yetu ya leo inatua katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Katika taarifa zinazogonga vichwa vya habari, nchi hii ya Afrika Magharibi imekuwa kwa mzozo wa karne na karne. Swali wanalojiuliza wengi ni masuala yepi yanayochangia vita vya mara kwa mara. Wakati wafanyabiashara wa Ureno walipowasili kutoka Ulaya katika miaka 1480, waligundua kuwa walikuwa wameingia kwenye nchi yenye utajiri mkubwa wa asili. Walifanya kila wawezalo kuharibu nguvu yoyote ya kisiasa au kiasili iliyoweza kupunguza masilahi yao ya utumwa au biashara. Pesa na silaha za kisasa zilitumwa kwa waasi, ambapo majeshi ya Kongo yalishindwa, wafalme waliuawa, wasomi wakachinjwa na kujitenga kulihimizwa. Baada ya ufalme huo wenye nguvu kugawanyika kwa vipande vipande katika hali isiyo na kiongozi, vita vya wenyewe kwa wenyewe vikaripotiwa. Wengi wameuawa tangia vita vya Kongo vilipoanza. Waasiriwa wa mapigano wakachukuliwa na kusafirishwa hadi nchi za Ulaya. Ushirikiano wa kwanza wa wazungu ndio uliokuwa chapa cha madhila wanayopitia raia wa Kongo hadi sasa. Kuhusu serikali na jeshi ya Kongo kuvidhibiti kundi ya waasi, vimeshindikana, maendeleo yamedumazwa, serikali zimekuwa dhaifu na utawala wa sheria haupo. Mamia vya vikundi vilivyojihami vilifanya ukatili, mamilioni walikufa, watoto wachanga wakalazimishwa kujiandikisha kuwa askari kwa nguvu na walikusanywa kama watumwa kuchimba madini.
Ndio nashikia sana mkongo inauma. Kama natumika.
Mabilioni ya paundi yaliyosalishwa na madini yaliyosalishwa kutoka kwa madini hayo hayakuleta chochote isipokuwa taabu na kifo kwa watu hasa wanaishi juu yao. Nchi ya Kongo japo kuwa na madini mengi yanayomezewa mate na kuibiwa kila uchao, Kongo imebarikiwa pia na dhahabu, almasi, shaba, koltani, mafuta na urani, kwa lugha ya Kimombo uranium, inayotumika kuziunda silaha za kinuklia.
Artisanal miner. Now that's the term used for people who are just digging by hand as opposed to tractors and excavators.
Nikimalizia, wengi wa Wakongomani wanazidi kupitia madhila makubwa yanayotokana na ubinafsi ya viongozi na wakoloni wanaotaka kuinyonya Kongo hadi ziwa liishe ndipo watakapoondoka Kongo, ila si hivi karibuni.